Tuko na Idi Salum Ulama KIDEDEA. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi, mzima.
Mzima kwema?
Mambo yanaenda?
Safi kabisa.
Ehe, nimeona nimefurahi.
Kwa nini?
Si mko mpo bwana, mmeenda kule. Wale watukutu, mimi nawaita watukutu wale.
Kwako. Wale wajeuri.
Mliwakuta eh? Nimeona utukutu wao eh?
Shughuli tumeipata.
Mmeipata eh?
Ulama KIDEDEA, mechi mbili zimepigwa leo. Tuanze na Young Africans. Umekuwa mchezo wa aina gani? Maxi Mpia Nzengeli kama nyota wa mchezo hivi kwa Young Africans.
Nilisema toka Yanga wanaanza msimu huu, wachezaji ambao wamewasajili, wachezaji wawili niliwataja, nilisema hawa wachezaji watakuja kufanya makubwa sana. Wa kwanza Maxi Mpia Nzengeli, lakini wa pili Yao Yao Kouassi. Leo Nzengeli amepiga mabao mawili. Unaona jinsi gani ambavyo amekuwa na spirit, amekuwa na kile kitu ambacho ametoka nacho Kongo anakileta kwa wanayanga. Of course ulikuwa ni mchezo mzuri kwa Yanga kuweza kudominate kupata alama tatu, na wao ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo unaona watu wachezaji ile spirit wanaiendeleza na hatimaye kuweza kupata matokeo. Kwa Maxim pia sina shaka ataendelea kufanya vizuri, lakini kwa Yanga kama timu wamecheza vizuri leo dhidi ya Singida.
Azam FC imepasuka goli 3-1. Mchezo wa pili mfululizo. Umetazama mchezo na ulikuwa ukiutangaza. Nini hasa kimewakwamisha leo bwana Lambalamba?
Mpira bwana una matokeo magumu sana. Mechi mbili goli sita. Azam leo walikuwa down mno. Yaani walikuwa down mno. Mchezaji mmoja mmoja, timu yake unaona kabisa timu haiendi. Wanajaribu kupambana baadhi ya wachezaji lakini timu haiendi na flop. Ukiwaona Namungo ndo mchezo wao wa kwanza leo wanashinda. Wanaingia wanacheza na Azam FC wana alama tatu. Leo wamepata alama tatu, wamefikisha alama sita. Namungo walikuwa na spirit ya kutafuta alama tatu katika mchezo wa kwanza msimu huu. Wamefanikiwa, tumeona counter attacks ndizo ambazo zimewaadhibu Azam FC. Jacob Masawe katika ubora mkubwa, Reliants Lusajo amesimama kule mbele, ameonekana kuwa na experience, lakini pia ukiangalia kina Hashim Manyanya, kwangu mimi ni miongoni mwa wachezaji bora sana wa Namungo. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu kwa upande wa Azam. Hakika leo ilikuwa ni siku mbaya mno kwa Azam FC.
Wamefanikiwa wapi Namungo? Mara ya pili hii wanafunga katika uwanja huu. Msimu ulioisha mechi yao ya mwisho walipata matokeo hapa.
Ya msimu uliopita katika mechi mbili alishinda goli 2-1 Namungo hapa kule Azam alishinda goli moja, waligawana zile alama tatu. Lakini kwa msimu huu nasema ni labda pengine Azam wametoka katika mchezo mkubwa dhidi ya Yanga Dar es Salaam Derby, inawezekana hivyo, lakini mbona Yanga wameshinda mbele ya Singida mabao mawili. Kwa hiyo leo tu tuseme siku haikuwa nzuri kwa Azam FC, kwa wachezaji wote, lakini pia kwa teamwork ya Azam FC ambayo tunaijua haikuwa nzuri leo. Wamepoteza mchezo kwa mabao matatu, mabao mengi sana. Kwa Idris Abdullahi mechi mbili goli sita, itabidi akae ajiulize ni kitu gani ambacho anakosea katika michezo ambayo amefunga mabao sita ndani ya dakika 180.
Bado Singida wameendelea kuwa wateja wa Young Africans. Unaiona ikija kubadilika mbeleni, japo leo tulimsikia Masanza akisema kwamba hii ndio mechi ya mwisho wao kufungwa na Yanga.
Singida bwana, mimi nashangaa. Mpira unadunda, I don't know, hatuwezi kusema kingine chochote, lakini wana wachezaji wazuri, wana benchi la ufundi zuri, lakini wanaendelea kupoteza mchezo mbele ya Yanga. Wamefungwa mabao kipindi cha kwanza, kipindi cha pili walirudi na hatimaye zile hesabu kidogo ziliwatengeneza, lakini mwisho wa yote wamepoteza tena mchezo Singida Big Stars. Kwa hiyo tuseme tu ni kwamba wanasema mbwa akimwona chatu anajipeleka. Niseme tu Singida akimwona Yanga wanajipeleka.
Shukrani sana.
Asante.